Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wasallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Fusulu fi Sirati Rasuli sallallahu alayhi wasallam, kitab cha al-Imam Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala. Qala, nasema faslun fi akhlaqihi at-tahirati. Tupo katika upande kumzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeona maumbile yake namna alivyokuwa, kuanzia nywele zake, kutembea kwake, maumbile yake, kifua chake, mabega yake, viganja vyake na mengineyo katika mwili wake sallallahu alayhi wasallam. Leo anasema faslun fi akhlaqihi at-tahira, kipengele kinachozungumzia tabia zake safi. Fi akhlaqihi at-tahira, sifa zake, tabia zake ambazo ni safi. Akhlaqu, tabia ni maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala humuumbia nayo mwanadamu. Wal akhlaqu tanqasimu ila qismaini, tabia zimegawanyika sehemu mbili. Aina ya kwanza ni akhlaqun jibiliya, ni tabia za kimaumbile ambazo mtu anazo, yani ameumbwa tu yuko hivyo tokea anakuwa mpaka tokea amekuwa mdogo mpaka anakuwa hivyo. Nasema hii tabia yake ni sajiyatuhu, ni maumbile yake yuko hivyo, mpole, ongei kimya, au labda ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye mapenzi na ndugu zake, wa halumma jar. Kwa kuna akhlaqun jibiliya, kuna tabia ambazo ni za maumbile. Alafu aina ya pili ya tabia ni akhlaqun muktasaba, ni tabia za kuchuma, mtu anazivuna kwa kusuhubiana na mtu, mtu anazichuma kutoka kwa kuambatana na baba yake, mama yake, ndugu zake, rafiki zake, wanafunzi wenzake, jamii yake, familia yake, anachuma baadhi ya tabia. Na tabia ima zitakuwa za aqwal, ima itakuwa ni kauli, ima itakuwa ni matendo, na ima itakuwa ni wasifu, na ima itakuwa mashiun, ima kutembea au kukimbia au aina yote harakati, ni tabia zote hizo. Na vile vile kuna tabia ambazo ziko kwenye moyo, ndani ya moyo kuna tabia ambazo mtu yuko nazo kama vile kibr, tabia ya kiburi, tabia tawadhu ya unyenyekevu, watarafu, tabia ya kunyanyua, walujubu, kujisikia. Ni tabia ambazo ziko ndani ya moyo, na hizi zinaitwa afatu alqulubi, maafa ya nyoyo. Zote hizi ni tabia. Husda, vijicho, roho mbaya, zote ni tabia ambazo ziko kwenye nini? Kwenye moyo wa mtu. Lakini pia ziko tabia za kwenye kiwiliwili, at-tahira adh-dhahira, zilizo nje, anazifanya mtu kwa mkono wake, anazifanya mtu kwa maneno yake, ulimi wake, na ima anazifanya kwa vitendo vyake kama vile ukarimu. Ukarimu ni tabia ambayo ni dhahira, iko nje, inaonekana kwa kila mtu. Sasa kipengele hichi kinazungumzia tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni at-tahira, zilizokuwa safi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam haijajulikana kwake yeye kwamba alikuwa na tabia chafu. Kalla, haijulikani kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na tabia mbaya, hiyo haijulikani, bali tabia zake sallallahu alaihi wasallam zote zilikuwa ni at-tahira. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amesema Nun, anaapa kwa Nun, wal qalami, na anaapa kunako kalamu, wa ma yasturun, na kile ambacho huandikiwa hiyo kalamu, wa ma yasturun, na kile ambacho kalamu huandikia. Allah anapia vyote hivyo.
Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, haukuwa wewe kwa kile ambacho Allah ameneemesha juu yako miongoni mwa unabii, majnun, ni mwenda wazimu. Yani wewe Muhammad haukuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameneemesha juu yako miongoni mwa unabii na utume, haukuwa wewe ni majnunun, mwenda wazimu. Wa innaka la ajran, na kwa hakika yako wewe unazo thawabu, unazo thawabu kutokamana na yale yote unayoyabeba na kuyatekeleza katika meseji yako na ujumbe wako kwenda kwa watu. Ghaira mamnun, ujira usiokatika. Ujira wako Allah subhanahu wa ta'ala haukati. Kila unalolifanya katika da'wa, unachokifanya katika kulingania, kufanya uvumilivu, kuwasubiria watu, lakini sio hivyo kutahammal mashaka, tabu, kuumia, kote hayo una ujira mbele ya Allah. Wa inna laka la ajran, na hakika yako wewe unao ujira ghaira mamnun, usiokatika. Kisha Allah akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe upo juu ya tabia zilizokuwa kubwa sana. Yani wewe uko juu ya tabia nzuri, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya hizi na aya ya mwisho hasa ya nne hii inathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye tabia zilizokuwa nzuri na tabia zilizokuwa rafia, yani zile tabia njema sana ndo anazo yeye sallallahu alaihi wasallam. Kile kiwango cha juu cha tabia ndipo alipo yeye alayhi salatu wasalam. Wa fi sahihi, na katika sahihi, an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, Aisha anasema kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alqur'ana, ilikuwa tabia ya Mtume alayhi salatu wasalam ni Qur'ani. Ilikuwa tabia yake alayhi salatu wasalam ni Qur'an. Nini maana ya maneno kwamba tabia ya Mtume ilikuwa Qur'an? Ibn Kathir katafsiri mbele akasema, wa maana hadha, na maana ya haya maneno, annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye Mtume qad alzama nafsahu, ameshailazimisha nafsi yake, alla yaf'ala, kwamba asifanye jambo lolote, kitu chochote, illa ma amarahu bihi alquran, isipokuwa kile ambacho Qur'ani imekiamrisha. Hafanyi jambo lolote sallallahu alaihi wasallam isipokuwa hilo jambo ni katika yale mambo ambayo Qur'ani imeamrisha. Ndio maana Aisha akasema ilikuwa tabia ya Mtume yote ni Qur'an, kula kwake, kuvaa kwake, imma masaili ya taamuli maa nnas, kuamiliana na watu, kusaidizana na watu. Kana khuluquhu alqur'ana, ilikuwa tabia yake sallallahu alaihi wasallam ni Qur'an. Alilazimisha nafsi yake hiyo alayhi salatu wasalam. Wala yatruku, na wala haachi jambo lolote, illa ma nahahu anhu alquran, isipokuwa lile ambalo Qur'ani imelipinga na kulikataa. Ile jambo ambalo Qur'ani imelikataa, yeye ndio hiyo analiacha. Lile jambo ambalo Qur'ani imeliamrisha, naam, ndio naye analifanya. Lile jambo ambalo Qur'ani imelikataza, naam, yeye pia halifanyi. Kwa hiyo tabia yake sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Fasara, ikawa sasa imtithalu amri rabbih, imtithalu amri rabbih, akawa sasa Mtume kule kutekeleza amri ya Mola wake, khuluqan lahu wa sajiyatan, ni tabia na ndiyo mwenendo wake, sajiyatan. Ikawa sasa kule kufanyia kazi amri ya Mola wake ikawa ni khuluqan lahu wa sajiyatan, ni tabia kwake na mwenendo wake ndo huo. Hafanyi isipokuwa lile ambalo Mola wake amemwamrisha, na ahaachi isipokuwa lile ambalo Mola wake Subhanahu wa Ta'ala amemkatalia. Salawatullahi wa salamuhu alayhi ila yaumiddin, swala za Allah na salamu ziwe juu yake mpaka siku ya malipo, sallallahu alayhi wasallam. Waqad qala Allah ta'ala, na kwa hakika amesema Allah aliyetukuka, Inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'an, yahdi, ni yenye kuongoza, lillati hiya aqwamu, kwa lile ambalo liko sawasawa na limenyooka kweli kweli. Jambo la sawasawa Qur'an inakuongoza, inakupeleka kwenye jambo lililokuwa zuri. Kama Mtume alikuwa tabia yake ni Qur'an, bila shaka alikuwa ameongozwa kwenye muongozo uliokuwa wa sawasawa. Fakanat akhlaquhu sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa tabia yake ashraf al-akhlaqi, bora ya tabia, tukufu ya tabia, wa akramaha, na iliyokuwa bora ya tabia, wa abarraha, na ilikuwa njema mno, wa a'dhamaha, na ilikuwa ni kubwa na ni nzito mno tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana ashja'u nnas, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashja'a nnas, ni shujaa mno wa watu, yani ni mtu shujaa. Wa ashja'u ma yakunu, na ushujaa wake ni ule ambao unaokuwa inda shiddati alhurubi, wakati vita inapokuwa imezidi kali, ndo watu wanaona ushujaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata iweje kwenye vita hakimbii. Vita ambayo ameshiriki sallallahu alaihi wasallam hakimbii, bali ndiye katika watu wanaozidi kushambulia sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa ni ashja'un nas, alikuwa ni mtu shujaa mno kwenye vita na mapambano, watu mtakimbia, lakini yeye mazana maujudan, bado yupo, hakimbii wala haondoki. Huo ndio ushujaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia wakana akrama nnas, na alikuwa ni mtu mkarimu sana alayhi salatu wasalam, mkarimu mno. Ukarimu wake faqa al-ardhi wad-dunya, umezidi dunia hii na ardhi yote, ukarimu wake. Wa akramu ma yakunu fi Ramadhana, na ukarimu wake zaidi unapatikana kwenye mwezi wa Ramadhani. Ukarimu wake ulikuwa unapatikana zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Wa kana a'lama al-khalqi billah, na alikuwa ni mtambuzi zaidi wa Allah kwa viumbe wengine wote. Yani viumbe wote hawa hakuna anayemshinda kwenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala Mtume alayhi salatu wasallam, hakuna, hayupo huyo. Yani ana maarifa tamma, ana maarifa ya kutosheleza kabisa kunako Mola wake subhanahu wa ta'ala. Waliobakia wote bado watakuwa hawajui siri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa afsahu al-khalqi nutqan, na ni mfasaha mno wa kutamka wa viumbe. Afsahu al-khalqi nutqan, nutqan ni kutamka, yani katika viumbe ambao wanazungumza na wanatamka kwa ufasaha sana ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anaongea Kiarabu kilichokuwa fasaha, kisichokuwa na ijaji ndani yake, kupondoka pondoka, kukosea kosa hakuna. Sallallahu alaihi wasallam. Afsahul khalqi nutqan, ni mfasaha zaidi wa viumbe kwenye kuzungumza. Anaweza akazungumza maneno sallallahu alaihi wasallam wasiyaelewe watu wote, akaelewa mtu mmoja sallallahu alaihi wasallam. Ufasaha wa juu, kama tulivyopita na Bukhari hadithi kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ikhtara li'abdihi baina ma indahu wa baina ma fi al-akhirah, baina ma indahu wa baina ma fi al-akhirah, fakhtara ma inda min al-akhirah. Mja Allah amemchagulisha baina ya yale aliyonayo katika mambo ya dunia na amemchagulisha na mambo ya akhira. Mja huyo akachagua yale ambayo yapo akhira. Maneno yale yote ya fasaha hakuna aliyeelewa isipokuwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Mtume alikuwa ni mfasaha mno katika ibara. Wa ansahu alkhalqi lilkhalqi, na ni mnasihi na ni mwenye kunasihi mno lilkhalqi, viumbe.
Wa ansahu alkhalqi lilkhalq, ametoa nasaha kubwa sana kwa viumbe. Ukiangalia khutba zake, ukiangalia mawaidha yake, hadithi zake, maelfu ya hadithi, malaki ya hadithi aliyoyazungumza sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake. Wa ahlamu nnas, na ni mtu mwenye busara sana kuliko kwenye watu. Mtu ahlam, mwenye busara mno, mpole, wakati mwingine nasema mpole, mwenye busara hali ya juu sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anayatazama mambo mwisho wake, hayatazami kwa hapa hapa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam ashaddu nnasi tawadhuan. Sikia ingine habari yake katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ashaddu nnasi, alikuwa ni mtu ambaye amezidi tawadhuan, unyenyekevu, fi waqarin, katika hali ya utulivu. Ni mtu alikuwa ni mnyenyekevu sana kiasi cha kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa na masahaba, mgeni atakayekuja akimtazama hawezi kumtofautisha wala hawezi akamjua mpaka aambiwe huyu hapo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tawadhu kwa watoto, unyenyekevu kwa watoto wadogo, unyenyekevu pia kwa watu wazima. Na tawadhu maana yake ni mambo mawili, mmoja ukakubali liende kwa kufanya tanazul, kwa kule kuteremka chini, tawadhu. Mbili, tawadhu inakuja kwa maana ya mtu kuendelea kujishusha chini. Ndio maana Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa anasema Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kila yule ambaye man zaama annahu qad taallama, atakayedai kwamba ashakuwa na elimu, faqad jahila, ndo amekuwa mjinga. Yeyote atakayedai kwamba sasa ana elimu, basi faqad jahila, ashakuwa mjinga huyo. Kwa maana yake kadri unavyokuwa na elimu ndivyo unavyotakikana uzidi kujishusha chini, usifikie kiwango cha kujinyanyua na hali ya kuwa tasababta kabla an takuna inaban, usijinyanyue juu kabisa, hapana. Kila unavyokwenda juu, kun mutawadhian, kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, ndio unyenyekevu. Nilizungumza siku moja hapa habari ya Imamu Al-Muallimi rahimahullah Al-Yamani, Al-Imamu Al-Muallimi rahimahullah Al-Yamani, sahibu rudud, mtu anaandika sana rududi sana, anafanya rududi nyingi sana Imamu Al-Muallimi, na jina lake likawasikika duniani kipindi hicho, rahimahullah, mtu wa Yemen. Al-Imam Ahmad Shakir rahimahullah akatia nia kwenda kumuona huyu Muallimi, kwa alikwenda mpaka Makka. Taarifa alizonazo kama Muallimi huwa anakaa maktaba ya Makka, library ya Makka. Kwa Ahmad Shakir rahimahullah, hadha almuhaddith, mwanachuoni mkubwa wa hadithi wa Misri, alifika Makka mpaka pale maktaba, kaingia mule ndani ambapo anajua kwamba atamkuta Almuallimi yuko mule ndani. Alifika akapumzika, mara akatokea mtu akamletea chai, akanywa. Muda anakwenda akiangalia watu wako busy na kusoma na kufanya discussion za kwao na nini. Akamuuliza jirani yake baada ya muda kupita, Muallim yuko wapi? Al-Imam hadha al-Sheikh al-Jalil al-Muallim yuko wapi? Nimuone. Yule bwana akamwambia, kwani hujamuona yule kuletea chai? Yule aliyekuandalia chai unamjua? Sema hapana. Hadha huwa al-muallim. Huyo ndo muallim mwenyewe. Al-Imam Ahmad Shakir baka bukaan shadidan, alilia sana akisema hivi ndivyo elimu inavyowafanya watu kuwa. Hivi ndivyo elimu inavyowafanya watu kuwa. Nazungumzia elimu ya dini. Ndivyo inavyowafanya watu wanazidi kuwa hivi. Akaondoka zake rahimahullah, wala hakutaka kumsema chochote. Ni mtu anajulikana kweli kweli, lakini mutawadhi marra, sio kama ndo yeye ndo mimi amefanyaje. Kimya kabisa, kama vile hayupo. Ahmad Shakir akalia. Ndio maana Ibn Qayyim anasema katika maneno yake, mwanadamu lahu an ya'rifa qadra nafsi, al-insan lahu an ya'rifa qadra nafsihi, yampasa kila mtu aijue kiwango cha nafsi yake ya kutosha. Hii bwana, mimi sina elimu yoyote hapa, hapa panihusu hapa, hii sehemu mimi ni mdogo sana, kaa pembeni, kishushe. Na Mtume ametuambia man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, yeyote atakayejinyenyekeza kwa ajili ya Allah subhanahu, Allah atamnyanyua tu. Kwa hiyo wewe usijitafute nafasi ya kujinyanyua mbele za watu, kalla. Huyu hapa mtume wako sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na masahaba, haijulikani kwamba ni nani, yuko wapi mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia nyumba za mtume alaihi wasallam, nyumba za matope. Wakati wako maswahaba wanakaa kwenye magorofa ya juu ya matope mazuri tu kipindi hicho, nyumba za mtume kwa matope, dongo dongo, amefinyanga finyanga kumwekea nyumba yake pale, na yeye mwenyewe akijenga sallallahu alaihi wasallam. Kitanda kimoja kwenye chumba alichokuwa analala mtume sallallahu alaihi wasallam, kitanda kile anacholala yeye hawawezi watu wawili wakaswali mle ndani. Tumesoma kwenye Bukhari. Chumba anacholala yeye sallallahu alaihi wasallam, watu wawili hamwezi mkasimama mkaswali. Zuhudi humo ndani yake, tawadhu ya mtume alayhi salatu wasalam, hakadha. Kwa hiyo Imam Ibn Kathir anatuambia kana ashaddu nnasi tawadhu'an, mtume alikuwa ni mnyenyekevu mno, yani anawazidi watu kwenye unyenyekevu. Pia fi waqarin, katika utulivu na sakina, katika ule utulivu na sakina kuendea mambo alikuwa anawashinda watu wengi sana sallallahu alaihi wasallam, salawatullahi wasalamu alayhi ila yaumiddin. Qalat Qailatu bintu Makhrama fi hadithiha, anasema Qailatu bintu Makhrama kwenye hadithi yake inda Abi Daudi, kwenye sunan ya Abi Daud, anasema fama raaitu Rasulallah, sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, almutakhashi'u fi jilsatihi, ni mwenye unyenyekevu wa hali ya juu, fi jilsatihi kati, falamma raaitu, na pindi nilipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam almutakhashi'u fi jilsatihi, mwenye unyenyekevu wa hali ya juu kwenye kikao chake, ur'itu min alfaraqi, ur'itu, nilipatwa na hofu, nilipatwa na hofu. Ur'itu manake nilipatwa na hofu inayotokamana na hofu. Faraqu ni hofu pia, alfaraqu ni hofu. Niliingiwa na hofu pindi nilipomwona huyu mtume kwamba huyu ndio mtume wa Allah alayhi salatu wasalam, namna alivyo katika. Na ndio maana tunasema mara kwa mara katika maneno yetu, tunapenda kuyarudia na kuyasema ya kwamba ad-dunya qasiratu, hii dunia hii ni fupi na umri wake ni mdogo sana. Ni vyema mwanadamu ajinyweshe kilevi ambacho kitakuwa na tawadhu na kuwafanya watu wote kuwa sawa sawa. Na bila shaka Unavyojiona ni tofauti unavyokuona watu wengine. Vile unavyojitazama wewe ni tofauti na watu wanavyokutazama. Vizuri uikague nafsi yako kupitia watu wengine. Jiangalie ulivyo kwa watu wengine. Inawezekana vile unavyojitafsiri wewe ni tofauti na watu wanavyokutafsiri. Uyasemayo inawezekana yakawa yana kheri, lakini mbele za watu, mbele ya fulani wakayaona yana kibri na majivuno. Kuna maumbile ya mtu ukimtazama hivi unasema huyu ana kibri huyu. Ukiishi naye siku mbili, siku moja unaona hana kiburi, ni maumbile yake. Tulizungumza siku moja nikawaambia, moja ya sifa ya salaf walikuwa wakitembea wanaogopa kuacha mikono hivi mbele. Akitembea baadhi yao walikuwa wanaogopa kuiachanisha mikono ile, unatembea mikono unaipeleka unarudisha, unapeleka unarudisha. Kwa nini? Kwa sababu wanaona ya kwamba ni moja ya alama ya majivuno. Kwa hiyo akitembea anaweka mikono nyuma hivi. Yawezekana na maumbile yako unatembea mikono unaipeleka inakuwa iko juu hivyo, lakini kwa sababu ya jamii ni vyema kuna wakati uteremshe mbawa zako, uwe mtawadhi, mnyenyekevu, ukubwa ulionao shuka chini. Naona kaoneshwa rais sio nchi gani, Ivory Coast sio nchi, rais wa nchi gani kaoneshwa hivi juzi hapa, jana sio juzi. Rais wa nchi sio ni Burkina Faso, sio Burkina Faso, Ivory Coast sio wapi? Maka. Amelala kwenye jamvi kajivu na usingizi kabisa na shuka yake moja. Rais hana mlinzi hata huyo. Iko hiyo nanili yake inaonekana sana, rais wa nchi. Kwa hiyo jitathmini mara kwa mara kupitia watu wengine, utajifunza vitu vingi. Utaona mimi najulikana kwa tabia hii na mimi sina, hebu nibadilike, nitafute njia ya kubadilika, si kwa lengo la kuwaridhisha watu, lakini hapana, usitafsirike vibaya kwenye jamii. Tawadhu, nyenyekevu. Nasema sijapata pindi nilipomwona Mtume alayhi salatu wasalam namna alivyokuwa mnyenyekevu kwenye kikao chake, niliingiwa na hofu. Kweli nabii wa Allah kweli anakuwa hivi mnyenyekevu kiasi hicho, mwenye hofu ya hali hiyo? Naam. Yeye mwenyewe kashasema afala akunu abdan ish shakura, hivi kweli mimi ndo nisiwe mja mwenye kushukuru? Allah shansamehe madhambi yangu yote yote, shansamehe, alafu mimi ni eti ndo nijinyanyue nijikweze? Hapana, natakikana niendeleze shukrani yangu kwa Mola wangu. Kwa hata sisi kuwa min ahli sunna tukaepushwa kuwa katika makundi ya ovyo ovyo, ni vyema kuendelea kumshukuru Allah kwa ibada na kwa kutenda matendo yaliyokuwa mema. Anasema wa fi sirati, na katika sira, annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye Mtume lamma dakhala Makkata, pindi alipoingia Makka, yauma alfathi, siku ya kuifungua Makka ile, kuitoa katika mikono ya makafiri Kiquraishi kuingiza katika mikono ya Waislamu. Jaala, sikia, Mtume alijalia yutati ra'sahu, amekiinamisha kichwa chake, min atawadhu'i, kutokamana na unyenyekevu. Kitambaa cheusi kakishusha, halafu tata ra'sahu, ameinamisha kichwa chake chini. Makuraishi wakiwa kwenye milima kule juu wote wanamtazama, sio pale ndio kwamba angeingia na majivuno sasa anaji tata ra'sahu, kiinamisha kichwa chake chini na kiremba chake cheusi sallallahu alaihi wasallam. Hatta inna muqaddama rahlihi, mpaka ulikuwa mwanzo wa mnyama wake, ile sehemu ya mbele ya mnyama wake, la yusibu uthnunahu, mpaka ilikuwa ile sehemu ya mbele ya mnyama wake inakaribia kuguswa na uthnunahu, na ndevu zake.
Uthnuna, yani namna alivyoinama hivi mpaka ile sehemu ya mbele ya mnyama zile ndevu zinakaribia kugusa pale. Bila shaka ni sehemu ya fahari. Yani hii sehemu hii ya kuingia mji wa Maka ilikuwa ni sehemu ya fahari, kwa sababu tayari Makuraishi washakuudhi sana, wamekufukuza kwenye mji wako sallallahu alaihi wasallam, wamekufanyia kila aina ya udhia. Leo unaokuja kuwatoa kwa udhalili wa hali ya juu sana, ukiwa na jeshi la watu wengi sana. Ilikuwa ni nafasi ya kujifaharisha, ilikuwa ni nafasi ya kujikweza na kujinyanyua kwamba sasa mimi ndio mwenyewe, mimi ndio msimamizi tena wa mji wa Maka. Kalla, wala hakufanya hivyo sallallahu alaihi wasallam. Ta'ata rasahu, aliinamisha kichwa chake chini kwa udhalili wa hali ya juu sana, unyenyekevu wa hali ya juu mno sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Makureishi walipomwona vile walipata nafasi ya kuzungumza baada ya kuwauliza, ya maashara Quraish, enyi mkusanyiko wa Makureishi, mnadhani mimi nitakufanyieni nini? Wakamwambia ni mtoto wa kheri, mtoto wa ndugu yetu wa kheri ambaye huna mabaya na nini na nini. Akawaambia idhhabu wa antum tulaqa, nendeni mko huru sasa hivi, sintomuua hata mmoja wala kumlipizia ubaya hata mmoja. Hikma wa hilm, busara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumfanyia mtu yoyote ubaya, hakumfanyia mtu yoyote ubaya. Walitegemea labda sasa ndio wakati wenu mwekwe mnyongwe hapa, lakini wala hakuambia hivyo. Wa huwa min sha'ri lihiyati, na usnunatun ni katika nywele za kwenye ndevu, nywele za kwenye ndevu. Wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashadda hayaa, ni mwenye haya sana, mwenye aibu mno, minal adhrai fi khidriha, kuliko binti kigori kwenye chumba chake au kwenye kiota chake. Inalikuwa na haya kuliko hata mwanamke ambaye ni kigori, mwanamke bikra mdogo sana, alikuwa na haya kumzidi hata huyo. Fi khidriha, aliye katika kijumba chake cha kufundwa kile. Kuna haya sana sallallahu alaihi wasallam, aibu nyingi. Na Mtume akatufundisha mwenyewe, alhayau shu'batu min aliman, na aibu ni sehemu katika imani. Na sifa hii ni sifa nzuri sana, ni sifa inayokuepusha na mambo mengi mabaya. Sifa ya haya inakuepusha na mambo mengi ya shari na mabaya, kwa sababu hautoweza kuzungumza, hautoweza kuliendea jambo, hautoweza kutoa maagizo yoyote kwa sababu una haya. Kwa hiyo inakusalimisha na vitu vingi. Wa ma'a dhalik, pamoja na hayo yote, fa ashaddu nnasi ba'san fi amri llah, pamoja na kwamba Mtume alikuwa ni mwenye aibu, mpole, mwenye unyenyekevu, wa ma'a dhalik fa ashaddu nnasi, ni mtu mkali sana, ba'san ni mtu mkali sana, ba'san mkali sana, fi amri llahi, kwenye amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada ya ukali wake inapatikana kwenye yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hataki kabisa mtu afanye mzaha kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanaochezea amri za Allah alikuwa hawaachi. Amrisha jeshi na kwenda kupambana, jeshi linaamka na kwenda kupigana nao. Kama Musailimatul Kadhab aliamrisha akapigwa wale, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwenye amri ya Allah subhanahu wa ta'ala mtume hakuwa ni mwenye nini, mwenye huruma au mwenye mzaha mzaha, kalla. Bali kuna wakati anaweza akasema neno wewe ukalikataa, akakutamkia neno likakudhuru, sallallahu alaihi wasallam. Kama yule ambaye mtume alimwambia kul bi yamini, alikuwa anakula kwa mkono wake wa kushoto, mtume akamwambia kul bi yamini, kula kwa mkono wako wa kulia. Yule bwana akasema ma astati'u, siwezi kula kwa mkono wa kulia. Mtume akamwambia tena kula kwa mkono wa kulia. Yule bwana akasema siwezi. Mtume akamwambia lastata'ta, hautoweza tena kula kwa mkono wa kulia, hautoweza tena. Basi mkono wake wa kulia pale pale shullat yaduhu, ulipooza mkono wake ukapoza. Kwa kwenye jambo la amri ya Allah subhanahu, mtume hakuwa na mzaha kabisa. Qala, nasema fa ashaddu an-nasi ba'san fi amri Allah, wa ruwiya annahu qala, Na imepokelewa kutoka kwake kwamba yeye, imepokelewa kutoka kwake annahu qala, kwamba yeye kasema, anadhahuku alqattalu, mimi ni mwingi wa kucheka na ni mwingi wa kupigana kwenye mapambano. Anadhahuku, mimi ni mwingi wa kufurahi na kucheka. Alqattalu, ni mwingi wa kupambana na kupigana kwenye vita. Kwa maana yake niko baina dhalika qawam, kati na kati, nipo kati na kati. Wa hakadha madaha Allahu azza wa jalla, na hivyo hivyo Allah madaha, Allah amewasifu ashabahu, jamaa zake, jamaa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah amewasifu haithu qala tabaraka taala, pale aliposema Allah, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na yeye, ashiddau ala al-kuffari, ni wenye nguvu sana juu ya makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye huruma kati yao, ni wenye kuhurumiana kati yao. Sifa hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ambao wako pamoja na yeye na wale wote ambao wako pamoja na yeye ambao ni wakali dhidi ya makafiri, sifa hii inaendana nao wote. Wasatati insha Allahu taala, na itakuja insha Allah baqiyata awsafi au baqiyatu awsafihi, baki za sifa zake Mtume zitakuja, aljamilatu, zilizokuwa nzuri, mustaqsatun, ambazo zitafanyiwa utafiti, fima nuriduhu min alhadithi, kwa yale yote ambayo tutakayopokea katika hadithi, baada hadha, baada ya hapa insha Allahu taala, wa bihi almusta'an. Allah subhanahu wa ta'ala amegawa riziki zetu kama alivyogawa tabia zetu. Riziki zetu zimegawia, na ndivyo hivyo hivyo tabia zetu zimegawiwa. Tabia nzuri, tabia kati na kati, tabia mbaya, watu wako hivyo. Fannasu hadha hadhuhu malu wa dha ilmun wa dhaka makarimul akhlaq. Watu wako watatu. Wannasu hadha hadhuhu malu, huyu hapa yeye fungu lake ni utafuta mali. Allah kamfungulia mbinu na njia za utafutaji wa mali, anazijua vizuri sana. Wadha ilmun, na huyu hapa ni mtu ambaye Allah amemfungulia ilmu. Kisha wadhaka makarimul akhlaqi, na huyu hapo naye ni mwenye tabia njema. Basi ndio maumbile yake, kuna tabia nzuri. Tabia alionayo kila mmoja anaifurahikia kwa sababu ana tabia njema. Ni part, ni sehemu katika maumbile ambayo Allah subhanahu amemuumbia nayo. Fannasu hadha hadhuhu malun wa dha ilmun wa dhaka makarim akhlaqi. Walmalu, nasema mshairi, walmalu in lam taktanifuhu ash-shamailu tu'lihi kana matiyatu al-ifaqi al-ikhfaqi, kana matiyatu al-ikhfaqi. Mali yenyewe kama hujaizungurushia tabia njema, mwisho hizo mali ni hasara. Walmalu in lam taktanifuhu ash-shamail, mali usipoizungurushia tabia njema, roho nzuri, mapenzi ya kuwapenda wengine, kuwahurumia wenye hali ndogo, kujitahidi katika khairati mbalimbali. Walmalu in lam taktanifuhu shamail, mwisho wake hizo mali tuulihi kana matiyatul ikhfaqi, mwisho wake ni hasara na hasara na kupotea. Unaona, hata mali nayo inahitaji tabia njema. Tabia njema katika maneno, kujiepusha kutukana. Sio mtukanaji sababan, wala usiwe kuwa mtu mutafahishan, ni mtu mwenye kila aina ya uchafu, sio hivyo. Huyu hapa mtume wako sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia ambazo ni tahira, zilizokuwa safi. Akupigiwa mfano, wakupigiwa mfano ni mwenye kupigiwa mfano. Qala rahimahullah, Faslun fi dhikri al-amakini allati hallaha salawatullahi wa salamuhu alayhi wa hiya ar-rihlat an-nabawiyya. Kipengele kingine kuhusiana na dhikri, kutaja al-amakini, sehemu, allati, sehemu ambazo, hallaha, alizifika, alizikanyaga, alizifika, salawatullahi wasalamu alayhi, wa hiya ar-rihlatu an-nabawiyya, nazo ni zile safari za Mtume alayhi salatu wasalam, safari zake za unabii. Qala, sema qadima ash-Shamu marratain, Mtume alikwenda Shamu mara mbili. Asham, Mtume alikwenda mara mbili. Alula, mara ya kwanza alikwenda maa ammihi Abi Talib, alikwenda pamoja na ammi yake Abu Talib, fi tijaratin lahu, katika biashara yake, biashara ya ammi yake Abi Talib. Mara ya kwanza aliondoka pamoja na ammi yake Abu Talib kwenda kwenye biashara yake. Wakana umruhu idhaka, na ulikuwa umri wake kipindi hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam 12 sanatan, miaka 12 sallallahu alaihi wasallam, bado mdogo sana, lakini alipelekwa kwenye biashara. Angalia haya maneno kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kufundishwa jambo hili la biashara akiwa mdogo, tena anakwenda na ammi yake Sham. Ukizungumza Sham ya kipindi hicho, ina baadhi ya miji ambayo leo hii haihesabiki Sham, kama vile Riyadh. Kwa alikuwa anasafiri kutumia wanyama, anakwenda mtoto wa miaka 12. Hebu mtafute mtoto wa miaka 12 umuone kwa miaka yako kwamba je, anaweza akasimamia kazi yoyote. Wakana, na palikuwa katika hiyo safari, min qisati Bahira, palikuwa na kisa cha Bahira. Bahira ni askofu. Bahira ni askofu. Alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na Maisara, yule Bahira akamwangalia yule mtoto, akamwangalia, akamwita. Na Maisara akamwita, na ammi yake akamwita, akamwambia, ammi, huyu mtoto wako naomba usimpeleke huko na kumpeleka. Mayahudi wakijua, wakamuona huyu mtoto alivyo, huwa atamuua. Alama zote alizonazo zinaonyesha na jambo huyu kijana. Bali inasemekana yule Bahira alimwangalia mpaka muhuri wa utume, aliangalia ule muhuri wa utume sallallahu alaihi wasallam, akajithibitishia. Kwa hiyo akasema msimpeleke kabisa sallallahu alaihi wasallam, wataenda kumuua, wakimjua tunamuua, kwa sababu vitabu vya Kitaurati vya Kiyahudi vinasema patatokea nabii na mtume ambaye atatokea kwenye miji dhatu nakhli, miji yenye mitende. Na wao miji ya mitende wanasema ni kwao Madina kipindi hicho, sio Makka. Kwa wanaamini ya kwamba atatokea kwenye miji yao na atakuwa ukoo wao. Sasa akitokea huyu ambaye yuko mbali, ukoo wake uko mbali, pana uwezekano akamuua kabisa huyu mtoto. Qala, sema watabshiruhu bihi, na huyo Bahira kumbashiria kwake Mtume alayhi salatu wasalam, ma kana min alayati allati raaha, miongoni mwa zile aya mbalimbali ambazo aliziona, allati raaha, ambazo alizoziona, mimma bahara aluqul, mambo ambayo yalistaajabisha akili. Wadhalika mabsutun fi alhadithi, na hilo jambo mabsutun fi alhadithi, limekunjuliwa mno kwenye hadithi alladhi rawahu al-Imam Tirmidhi, mimma tafarrada bihi Qurad Abu Nuh wasmuhu Abdurrahman ibn Ghazwana wa huwa isnadun sahih. Hadithi hiyo imeeleza jambo La kisa hichi na matukio haya. Anasema walakin fi matnihi gharaba, lakini kwenye matni ya hadithi hii pana gharaba. Qad busita alkalamu alayhi, yamekunjuliwa na kuwekwa kwa wingi maneno juu ya hadithi hiyo, fi mawdhi'in akhar, kwenye sehemu nyingine. Wa fihi dhikru alghamamatu, na ndani yake limetajwa jambo la alghamamatu ambao ni wingu. Walam ara laha dhikran fi hadithin thabitin, na sijawahi kuona utajo wa jambo hilo kwenye hadithi iliyothibiti. A'lamuhu, nayoijua, sawaun, sawa sawa, siwahu, isiyokuwa hilo. Anasema Ibn Kathiri ya kwamba isiyokuwa hadithi hiyo. Anasema Imam Ibn Kathiri ya kwamba kisa cha Buhaira na kumbashiria kwake Mtume na kile alichokiona katika alama, anasema kisa hichi ni katika visa ambavyo vimestaajabisha akili, na vile vile limekujuliwa hili jambo katika hadithi aliyopokea Imam Tirmidhi, lakini hadithi hiyo ikawa sio sahihi. Kwa hiyo mwisho akamaliza akasema lakin fi matnihi gharabatun qad busita alkalamu alayhi fi mawdhi'in akhar, fi mawdhi'in akhar. Hadithi hiyo imekuja matini yake imefunguliwa na kukunjuliwa kwenye sehemu nyingine, anataka kuzungumzia kisa cha huyo Bahira askofu. Na hii ni ishara ya wazi ya kwamba Mayahudi wale wenye ilmu walikuwa wanajua kuhusiana na unabii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu vitabu vyao vilikuwa vinataja. Na ndio maana Abdullah ibn Salam radhiallahu anhu aliposilimu, katika moja ya uthibitisho wake alithibitisha uwepo wa matukio haya, na ndio maana akamwambia Mtume, waambie wasome Taurati. Pale walipokuwa wanasoma Taurati, alafu wakafika kwenye ayatu rajmi, aya za kumpiga mawe mzinifu, wakaweka vidole kuziba. Abdullah ibn Salam akamwambia, waambie ya Rasulullah watoe vidole vyao, wataiona hiyo aya ya rajmu. Mayahudi kwa walikuwa na ficha na walikuwa na maarifa ya kwamba kuna mtume atakuja, lakini wao walikuwa wanajua kwamba huyo mtume atatoka kwenye miji yao ya Madina na wala sio miji mingine. Kwa hiyo huyu lao mtoto huyu atakwenda kwenye miji ya Madina akapita huko akaenda Sham, huyu atamuua, huyu atamuua. Kwa hiyo safari ya kwanza ya mtume ni kwenda Sham na kukutana na huyu Bahira, hadithi ambayo ameisema imeelezwa marefu yake kwa mapana. Alqadmatu thania, safari ya pili ya kwenda fi tijaratin li Khadijatin binti Khuwailid, kwenye biashara ya Khadija binti Khuwailid wa sahbatihi, na jamaa zake, maulahu, maula wake Maisara. Tayib, kwa hiyo Maisara alikuwa ni zama za kipindi cha Khadija, sio hichi cha ammi yake Abu Talib. Kwa hiyo Mtume SAW pia alikwenda Sham kwa kupitia safari ya Khadija na Maisara. Fabalagha arda Busra, akafika ardhi ya Busra. Fabaa thamma tijara, aliuza huko biashara. Warajaa, na mwisho akarudi. Aliuza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuza thamma huko Sham atijara, tijara ile ya Khadija. Warajaa, akarudi akiwa na faida nyingi sana ambayo Khadija hajawahi kuiona. Fa akhbara Maisarata maulata, Maisara akamwelezea yule bosi wake ambaye Khadija, bima raa alayhi, kwa yale yote aliyoyaona juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, min lawaihi nubuwati, katika nuru na mwangaza wa unabii. Maisara alikuwa anaona baadhi lawaih, mbao na matangazo na ishara za unabii. Faraghibat fihi, Khadija kampenda Mtume, watazawajatuhu, akaozeshwa. Wakana umruhu hina tazawajaha, na Mtume wakati anamuoa Khadija alikuwa na umri ala ma dhukira, ala ma dhakarahu ahlu siyari, juu ya kile ambacho walichokitaja watu wa sira kwamba 25 sanatan, alikuwa na miaka 25. 25 sanatan, miaka 25 ndio alipomuoa Khadija bintu Khuwailid. Angalia haya maneno, kisa hichi kifupi hapa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kukutana na Khadija.
Khadija kamtuma aende kwenye biashara, hajui chochote, radhiallahu anhu. Kamtuma aende kijakazi wake Maisara waende kufanya biashara Sham. Kwa hiyo Mtume akaondoka na Maisara akaenda Sham. Njiani humo, katika matukio makubwa aliyoona Maisara ni tadhlilul ghamamati, ni wingu kuja kuwatanda pale mbele. Kitembea liko mbele yao, jua kali, wingu liko linawazuia na jua, wanakwenda wingu liko juu yake. Maisara anaona. Bali kuna wakati Maisara anasema tulifika mahala kwenye mti kupumzika, ule mti kuna eneo lilikuwa lina jua, mti uliinama wenyewe hivi ukawapa kivuli. Maisara anaona yale yote. Bali kwenye vyakula kuongezeka, maji kuwa mengi, ameyaona yote Maisara. Sasa aliporudi akamwambia Khadija, huyu bwana huyu nimeenda naye, lakini ana keita wa keita wa keita, alikuwa na kadha na kadha na kadha. Alipoyasikia yale maneno na alipoiona ile biashara namna imerudi na faida kubwa, Khadija akasema huyu ananifahamu, huyu ananifahamu. Khadija yeye ndo akaipeleka mahari kwa babu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, likafanya jambo la yeye kuolewa Khadija na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa unaona ya kwamba Mayahudi na kila watu wa shari bado wapo katika vita vya kutupiga sisi vita kuto kumjua huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na historia hii ya Khadija na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam inakwenda inachafuliwa kidogo kidogo mpaka inafikia watu wakitajwa Khadija watu hawamjui Khadija bintu nani. Wake wa Mtume inawezekana watu wengi sasa tuwajui majina yao, tuwajua kubahatisha tu. Hiyo ni vita ya adau ad-din, ni vita vya maadui wa dini. Kwa hiyo mambo mawili haya, Mtume alikwenda sehemu mbili, sehemu ya kwanza kuna Sham na sehemu ya pili kuna Sham. Kwa safari ya kwanza ya ammi yake na safari ya pili akiwa na Khadija bintu Khuwailid. Waqtaqaddama annahu, na imetangulia kwamba yeye Mtume asra bihi laylan, usriya bihi laylan, alitembezwa usiku bihi laylan min almasjid alharami, kutokea Masjid alharam Makka ila almasjid alaqsa, kwenda mpaka Masjid al-Aqsa uliopo Palestina. Tembezwa Mtume alayhi salatu wasalam usiku mpaka akafika kutokea Masjid al-Haram mpaka kwenda Masjid al-Aqsa uliopo Palestina. Fajtamaa bil anbiya'i, jikusanya kwa manabii, wasalla bihim fihi, akawasalisha yeye katika hiyo sehemu alayhi salatu wasalam. Thumma rakiba ila samai, kisha thumma rakiba ila samai thumma ila mabadaha, kisha Mtume akapanda kwenda kwenye mbingu, ma baadaha inayofuata baada ya hapo, na samawati samain samaa, mbingu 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 mbingu, anapanda kwenda juu akiwa na Jibril. Waraa al-anbiyaa hunak, na akawaona manabii wakiwa huko, min maratibihim au ala maratibihim, kwa matabaka yao aliwaona malaika hawa malaika hawa malaika hawa. Ala kulli hali, wayusallimu alaihim, na Mtume alikuwa anawasalimia kila kukutana nao anasalimia, wayusallimuna alayhi, na wao pia walikuwa wanamsalimia. Thumma saida ila sidratil muntaha, kisha Mtume akapanda akaenda sehemu inayoitwa Sidratul Muntaha. Faraa hunaka Jibrilu, Mtume akamuona kwenye hilo eneo tena Jibrilu. Siku zote hizi Jibrilu hakuwa na yale maumbile yake ambayo kaumbiwa nayo. Ala surati allati khalaqahu Allahu alaiha, juu ya lile umbile ambalo Allah amemuumbia kwalo, ndo akamuona Jibrilu ala surati allati khalaqahu Allahu alaiha, ambalo ni lile umbile Allah subhanahu amemuumbia kwalo. Lahu 600 junah au janaha, umbile lake lina mbawa 600, mbawa zake ziko 600. Nadhani itakuwaje yeye mwenyewe itakuwaje Jibrilu alayhi salam? Ala kulli hali tushakina hapa, lakini kiufupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembezwa pia kwenda mpaka Sham usiku, Na akarudishwa usiku ule ule kutoka Masjid al-Haram kwenda Masjid al-Aqsa. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kutembezwa kwake, alipokuwa anakwenda mbinguni alipishana na nabii baada ya nabii, anawasalimia na wanamsalimia, anamsalimia na wasalimia. Tena akaenda mpaka akafika kwenye Sidratul Muntaha, eneo lile liko katika maeneo ya Janna huko. Akaona akafika ile eneo la Sidratul Muntaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziona aya nyingi sana, alama nyingi sana za Mola wake. Kaona watu wa peponi, kaona watu wa motoni, wa halum majara. Tushikeni hapa insha Allah. Jibril alikuwa na mbawa ngapi kazaje hapo? 600, 600. Na huo ni upande mmoja. No, upande mmoja 300 na upande mmoja 300. Yaani akitanda hivi anaziba ufuki yote, anga yote anaiziba. Alayhi salam. Jibril alayhi salam. Na alikuwa pia anabadilika na kuja kwenye umbile la binadamu. Binadamu yeye mwenyewe ni nani? Niwatajeni siku moja. Yule sahaba ambaye Jibril huwa anatembea na kubadilika katika umbile lake. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nani? Dihyatul Kalbi radhiyallahu anhu. Dihyatul Kalbi. Sasa wengine kuonyesha ya kwamba alikuwa anabadilika, akibadilika maumbile ya binadamu anakuja kwenye umbile la Dihyatul Kalbi, Dihyatu